Patieni kodi mkisema tuko pamoja. Kodi. Hapana, hapana. Jubilee wanataka kujua kama tuko tayari. Nikisema kodi, tuko tayari. Kodi. Kodi. Najua wengine wetu tukishika hii kitu, Jubilee wanaenda kwa choo mara 10 kukojoa na kufanya ile mambo mengine. Lakini nyinyi wananchi watukufu, wacheni nitoboe moja mbili. Nifanye nini? Nifanye nini? Toka nizaliwe na miaka niliyoishi katika dunia hii, sijaona rais ambaye anakaa chini na wafanyikazi kama madaktari anashindwa kutatua matatizo yao. Huyo rais aliyeshindwa katika dunia wa kwanza anaitwa nani? Anaitwa nani? Na ndio tunasema Uhuru must. Jambo la pili, katika dunia nzima sijaona rais ambaye anaongoza serikali ambaye amesimama na kusema nimeshindwa kutoa na kung'oa magendo, sijui nani. Mnataka aende wapi? Jambo la tatu, sijaona rais mkabila kama Uhuru Kenyatta. Katika vitengo vyote vya serikali na hasa vya ulinzi, vyote vimekaliwa na watu kutoka Kiambu. Wametoka wapi? Wametoka wapi? Tunamwambia Kenya ni kubwa na ina kaunti 47, na sisi tunalipa kodi na tunastahili madaraka katika serikali. Jambo la nne, sijaona katika nchi yetu ya Kenya serikali inaibia wananchi kama serikali ya Jubilee. Si mnamjua Arap Mashamba? Mnamjua nyinyi? Anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Ni mwizi au sio mwizi? Aende nyumbani asiende? Tumekuja hapa kwa mambo matatu. Jambo la kwanza, mnajua katiba ile ambayo imewekwa ndani ya koo zetu kwa lazima kupitia njia ya magendo na rushwa, na tukakataa na ikapitishwa kwa wizi katika mbunge. Tulikuwa tunataka kusema ile mbinu tulitumia ya kuenda barabarani kupeleka Hasani na kundi lake nyumbani, wembe wa kurudisha hiyo katiba na kuihalalisha na kuinyang'anya kutoka mikono ya wezi ni barabara hiyo ya barabarani kuandamana bila kurudi nyuma. Kwa hivyo tunataka muende nyumbani sasa, muandikishe watu mara moja. Hapa kila mtu akiandikisha watu 1,000, hiyo ni milioni 25. Tuko pamoja? Kwa hivyo kama hujaandikisha watu 1,000, wewe hujafanya kazi. Hakikisha umeandikisha watu 1,000, sitaki 2,000. Ndio tukimaliza hiyo kwa kitambo cha mwezi mmoja, turudi hapa mbali mnatoka, tuandamane mpaka panya wale wako ndani ya kichaka yako waingie katika maandamano. Mimi na Orengo na Eseli tumefanya kazi ile tulistahili kufanya. Tuliongoza, tukasimamia, tunafanya kila kitu. Kwa sababu mimi nikienda kulala na Mungu ni shahidi wangu, maombi yangu ya kwanza kabla sijaingia kwa kitanda, Mungu saidia Jubilee iende nyumbani. Nikiamka asubuhi, hata kabla sijashika maji kunawa, maombi yangu kwa Mungu, saidia Jubilee iende nyumbani. Chakula cha mchana, Mungu saidia Jubilee iende nyumbani. Sasa nataka kukuza vichwa vyenu, nataka kushikashika akili yenu, nataka kutia akili yenu maneno ambayo itawaongoza. Najua Uhuru akikaa anasimama anasema mimi ni rais wa sasa mpaka 2022 na atakayenirithi ni Mheshimiwa Ruto. Mimi niwaulize nyinyi, wewe jiangalie kutoka nywele mpaka kidole saa hii, ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume, mnataka kuniambia nyinyi kweli tulikuwa na Kenyatta wa kwanza, sasa tuko na Kenyatta wa pili, katikati mnajua kulikuwa kina nani, halafu huyu mwingine 2022. Mnataka kuniambia nyinyi ampandi juu ya kitanda na kusakata ngoma kufanya mambo ya viongozi? Toboa toboa, toboa toboa, toboa toboa. Ni lazima tuwaonyeshe kwamba tukipanda kwa kitanda tunasakata ngoma na kutoa viongozi hata zaidi ya wao wenyewe. Wanyama wa siasa, na mimi naambia ndugu zangu hapa hawa viongozi sasa, narudia maneno ya Joho. Wanyama wale wakubwa wa siasa Kenya ni watano, ni watano. Ukisikia nyati, huyu ni Mudavadi. Ukisikia ndovu, huyu ni Weta. Ukisikia faru, Salati tuletee faru kutoka kwa KANU akae hapo. Alafu tunaenda sasa mbele. Ukisikia chui, huyo ni Kalonzo. Tibim! Tibim! Ukisikia simba, mimi nataka kuiambia Jubilee, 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 wakiona nyati mbio, wakiona ndovu mbio, wakiona faru mbio, wakiona chui mkojo inatoka. Halafu wakiona simba, mnajua mambo iko namna gani. Sasa nataka niwaambie hawa ndugu zetu hapa, hawa wa Kenya wanataka kuona viongozi wanaweka uhai wao chini kwa sababu ya Wakenya na taabu zao. Kwa hivyo Raila, Kalonzo, Weta, Mudavadi na KANU pahali hiko, ikiwa mtaachana au kukosana, mtufanye nda serikali, haki ya Mungu hao Wakenya watawasamehe. Na mimi muniangalie pahali tunakaa, yule ambaye ataleta uchokozi tutaita mkutano Uhuru mpaka tuwaambie msaliti ni fulani. Wangapi wako na mimi? Wangapi wali? Kwa hivyo ukienda nyumbani sema mambo mawili. Jambo la kwanza, andikisha kura. Jambo la pili ni maandamano ambayo kama Uhuru anasema, maana Kalonzo alikuwa na Kaiseri Vice President hapa kwa mazishi ya King. Alafu Kaiseri akamwambia Kalonzo, wewe Kalonzo, kama mungesubutu kuandamana, nilikuwa nimejitayarisha kuonana na sisi. Mimi namwambia Kaiseri, hatuwezi na hata tuweza Na tutaonana na yeye hana kwa hana, kwa sababu hakuna mtu atatukataza kudai haki zetu. Kweli hapana? Mkae salama, Mungu awabariki, tuwe pamoja. Ho!